Hii ni E News ya East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda Infos, nipo na mkubwa wa kazi The Real Jongwe Taita Mr. Two Sugu. Kubwa kuliko ametuita waandishi hapa kuja kutuambia kinachofuata kwenye Bongo Flava Honors, na mtu ambaye ametambulishwa leo ni Professor J the Heavyweight MC. Mkubwa, hongera sana kwa kumpata Professor J.
Asante sana. I'm so delighted.
Ndio.
I'm very happy na looking forward kwa kitu kikubwa sana like never before.
Ndio. Sahihi. Yes.
Yeah.
Wakati naongea na Professor J nikamwambia wakati mmetangaza hiyo siku ya show tarehe 1 mwezi wa 5, mimi binafsi nimeiona mbali kutokana na ukubwa Professor J. Kwenu kama maandalizi mmejiandaje? Kwa sababu Professor J ni mtu mkubwa, ana mashabiki wengi, watu wengi wanamwangalia kama ni kioo chake kwenye muziki.
Ni show ambayo tunatarajia kwamba watu watasafiri kwanza kutoka all over the world kuja. Diaspora wengi sana watakuja, watu watatoka mtoni America, Europe, everywhere, watu watatoka China watakuja kwenye show.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kufanya show mbele ya watu ambaye atakuwepo kwenye show ya Professor J, labda juzi alikuwa kwenye show ya 50 Cent Mexico.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana lazima twende level hizo ili tusimdisappointed yule, tusimdisappoint I mean, ili tusimdisappoint yule shabiki aliyesafiri kutoka mbali kuja kwenye show.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni show ambayo tunatarajia kwamba itakuwa kubwa na tuna uzoefu, tunaandaa hizi show, hatujawahi kudharau show.
Ndio.
Show zote zinakuwa standard toka tumeanza mwaka wa tatu.
Sahihi. Sahihi.
Utaratibu ni ule ule kwanza, stage masaa 2, stage na live band.
Ndio.
Ehe, na tunatarajia kwa kuwa profesa ana watu wengi wa mastaa wakubwa ambao amefanya nao featuring watakuwepo kwa wingi. Kwa hiyo it's gonna be a star-studded night.
Ndio.
Yaani utakuwa ni usiku mkubwa sana.
Ndio.
I cannot imagine. In fact I can imagine.
Yes. Umeniambia hapa ni masaa 2, huenda mtu mwingine akawa na wasiwasi kutokana na changamoto afya ambayo amepitia mkubwa wa kazi Professor J. Kwa masaa 2 unawahakikishaje mashabiki bwana wasio na wasiwasi, Professor J yuko fit na masaa 2 hayo atayaangamiza? Mwenyewe amepania binafsi.
Yuko fiti na hatufanyi vitu kienyeji. Tunajua Taita level za mtoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hatufanyi vitu kienyeji, tunahakikisha kila kitu kiko sawa ikiwemo usalama wake wa afya. Tumejithibitishia kwamba yuko fiti kufanya hii kazi na pia kwa precaution, kwa namna tulivyoipanga show.
Ndio.
Sasa siwezi kuelezea kila kitu hapa.
Ndio, utaharibu uondo.
Ehe, nitaharibu uondo, lakini kwa namna tulivyoipanga show,
Ndio.
masaa 2 yatakuwa kama dakika 20 kwa Professor J.
Sahihi.
Yeah.
Post yako ya juzi ambayo inaonyesha kama ni TBT, umepost ukiwa una rap zamani, kwenye ile mwisho kwenye mistari ukasema huamini kama kuna maisha baada ya kifo. Kipi ambacho Taita kwenye line umepita na mstari kama huu, huamini kuna maisha baada ya kifo?
Tabu zilikuwa nyingi wakati ule. Sasa nafikiri unaona ile clip yenyewe miaka karibu 30 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo struggle, mapambano yalikuwa makali kiasi kwamba unasema kama hizi tabu napata hivi kweli nitaenda kupata tabu tena huko au nikishamalizana hapa nimemalizana hapa.
Tunapoenda. Ndio.
Lakini mimi ni Mkatoliki na naamini katika huo utaratibu wote.
Struggle ilikuwa real, ndio maana wakasema sasa inayopitia haya.
Struggle ilikuwa real bro. Struggle ilikuwa real.
Umepigana vita nyingi, umeshinda vita kimuziki, vita ya siasa, vita za kibiashara. Umefanikiwaje Taita?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, sio mbaya. Kama naweza nikaposti ninavyoposti bado na kuenjoy na watu, kuencourage watu.
Ndio.
Sio mbaya, namshukuru Mungu. Tunaenda vizuri. Naomba Mungu tuazidi kuendelea kutupa afya na kutupa courage ya kuendelea kupambana kwa sababu mimi napenda sana kupambana.
Ndio.
Yeah, lakini I'm happy, I'm glad.
Ipi ukikaa ukasema hii vita nilopigana ilikuwa ngumu, labda nisingekuwa Sugu, nisingekuwa Taita kweli kweli, ingeniacha, yani ningekata tamaa, labda nisingeendelea nayo.
Hakuna, ni sawa sana kumuuliza daktari sekondari, high school au chuo kipi kimekufikisha umekuwa daktari? Kwa sababu zote ni ngazi ambazo zimetegemeana, inategemeana juhudi zako katika kila hatua ulifanya nini. Kwa hiyo mimi na consider kila hatua ilikuwa ni exposure kwangu mimi kwa fursa mbalimbali mpaka hapa nilipofika. Leo hii I'm happy, good businessman, good investor na naendelea kujifunza.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeah.
Kipi kwako ni rahisi au kwa mtu anayekutazama achukue ushauri, kutafuta pesa au kuitumia pesa au kuitunza pesa? Kipi ni rahisi?
Mi nafikiri vyote sio rahisi. Kitu rahisi ni ukiweza kufika level ya kuingiza pesa, sio kutafuta pesa.
Kuingiza pesa, huko ndio tunakopambana tufike.
Pesa.
Ufike level ya kuingiza pesa, sio level ya kutafuta pesa. Kuingiza pesa ni pale uko zako Bahamas, simu inalia tu krrr, muamala umeingia, sijui nani kalipa milioni 60, mara krrr, nani kalipa milioni 180 ulikuwa unamdai kwenye biashara. Huko ndio kuingiza pesa. Kwa hiyo cha muhimu zaidi chepesi ni kuingiza pesa kuliko hayo uliyoyasema.
Lakini pesa sitaingiza kwa kutafutwa, mkubwa Taita.
Kuna kutafuta na kuingiza, elewa vizuri sana. Kutafuta ni unaamka asubuhi, unakimbizana, nifanye nini mpaka nitafute pesa. Ukikaa level pesa huwa zinaingia, au utafuti. Watu wanafanya kazi ya kuzitafuta, uliowapa hiyo kazi ya kuzitafuta kwa niaba yako.
Ndio.
Yeah.
Kikubwa pesa iingie.
Yeah.
Sawa. Msanii wa kwanza kuvaa durag Tanzania, msanii wa kwanza kuvaa chain original Tanzania, msanii wa kwanza kushika hela nyingi Tanzania, msanii wa kwanza kwenda nchi za nje Tanzania. Watu wadogo wanaweza kaona kama mkubwa lifestyle yake kama anatuadabisha sisi wadogo kama brag.
Msanii wa kwanza kuendesha gari, yani gari iliyotokana na mziki, whip Honda.
Ndio.
Aha.
Na hivyo safi, umeniongezea. Waona kama mkubwa anatuadabisha sisi wadogo, anatamanisha mafanikio kimuziki. Au mwingine anaweza kajaji kwamba mkubwa ana brag sana. Hem, tuweke sawa katika hizi.
No, mi si brag wala sina si. Of course hata kama na brag whatever, lakini intention ni nini? Intention ni kuwatia moyo vijana kwa lugha yao, wasikate tamaa.
Ndio. Ndio.
Lakini vitu vingine pia tunafanya kuwakumbusha kwamba msijisahau mkaona kwamba labda ndo mmemaliza kila kitu.
Ndio.
Kabla hatujakuwa hivi tulikuwa hivyo. Sasa unamtupia mtu pale details za miaka 25 iliyopita, ndio vitu ambavyo anakimbizana nayo yeye saa hizi. Kama ana akili anaweza akajifunza, alafu akasema let me follow the leader ili nifike mbali. Yeah.
Lengo ni kuwatia akili wajifunze.
Ni kwa encourage, tuna encourage kuwatia akili wajifunze, hatuwanangi. Yeah.
Watu wanafikiria hivyo.
Ah, no, sio kweli. Wangekuwa nafikiria hivyo ningekuwa nimeshaacha. Mimi ni kiongozi. Najua ninachokifanya. Najua tunaenda sawa na wanangu kule kwenye mitandao.
Tumalizie kwa ile. Huwa na challenge yangu, nakutana na msanii anitajie first 11 yake ya rapper bora muda wote. Jina lako limetajwa sana na kila msanii anayemuuliza. Hata Professor Jay nimemwambia ametaja jina lako. Naomba nisikie nao first 11 yako kwa wasanii ambao umewashuhudia wakali wa hip hop Tanzania. First 11.
Ah, hiyo 11 siwezi kuipata ndugu yangu, hapo utanigombanisha na wana bana. Niepushe na kikombe hicho.
Hiyo hawezi kuipata. Sawa, mimi nakuepusha mkubwa wa kazi.
Niepushe na kikombe hicho.
Yes. Waite mashabiki, ongea na mashabiki tarehe 1 mwezi wa 5 kuhusiana na tukio la Bongo Flava Honors. Professor Jay ndo anakamua pale.
Nashukuru sana mashabiki wale ambao mmekuwa mnanicheki inbox, wale ambao mmenicheki kwenye peji zangu na peji za Bongo Flava Honors, kuulizia kwamba Bongo Flava Honors inarudi lini, basi wakati ni sasa. Leo tumetangaza kurudi rasmi na tumewapa nafasi ya maandalizi, kuna kama miezi miwili mbele hapo tunaenda kurudi tarehe 1 mwezi wa 5. Maeneo ni hapa hapa Kawe, eneo limetajwa hapo Diabetic Center. Tutazidi kuelezea kadri promotion itakavyokuwa inaendelea. Tunatarajia kuwa na usiku mkubwa sana, tunatarajia kwenda kukata kiu ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ambayo tunajua na tuna uhakika kwamba iko juu sana kwa sasa.
Big time my brother.
Asante sana, asante sana.
Naomba tupige na picha ya ukumbusho.
Okay.